Asante baba kwa uzoefu, asante kwa kushare na sisi moments. Tunatamani kusikia zaidi kutoka kwako uzoefu, kwamba tumekuwa tukisikia na tukiona kwenye jamii mtu akiwa anafanya kazi anakuwa na kitu fulani. Kuna watu wanakuwa naye sana karibu, marafiki, ndugu, yani anakuwa na watu wengi. Kila mtu anakuwa labda anamtetemekea kwa sababu anajua yupo anafanya kazi sehemu fulani, ana nafasi fulani, wakiamini kwamba ana kitu, hawezi kukosa kitu. Sasa baada ya kustaafu unakuta yule mtu kuna baadhi ya marafiki anawapoteza, kuna baadhi ya upendo wa ndugu unapungua. Hebu tushare uzoefu kidogo kwako, hilo jambo lilikuwaje baada ya wewe kustaafu?
Hilo kwa kweli haliepukiki. Haliepukiki kwa sababu kuna mtu mwingine, maana urafiki wa aina yoyote kuna is a two way traffic.
Yes.
Kwamba wewe una gain kutoka kwake na yeye ana gain kutoka kwako. Sasa kuna unapokuwa kazini kuna marafiki kweli wanakuwa nakupenda kwa sababu labda ungeweza kuwasaidia, anajua kama nikimkopa huyu atanipatia, au kwa sababu yuko mahali fulani, hata nikiwa na shida ya kijana wangu anaweza kumfanyia mpango akapata kazi.
Yes. Utanipatia.
Sasa anajua kabisa kwamba yeye amestaafu. Hana kwa hiyo hana sababu tena kwa hiyo urafiki unashangaa unapungua tu taratibu.
Ndiyo.
Na sasa kuna wengine sasa nao wanaibuka tena, aidha ndugu au marafiki wengine wa pembeni, anaibuka urafiki, unajua kabisa huyu anakuja urafiki wake ni kwa sababu anajua kwamba nitapata pesa hivi karibuni ili anikope. Ndio pale ambapo unasema unatakiwa uwe mwangalifu sana. Na mimi nililiona hilo kwa kupitia uzoefu wa watu wengine ambao wamestaafu, walijisahau wakaingia kwenye huo niseme mkenge, kwa sababu unapokuwa umestaafu wanakuja, yani tukisema zile nini external forces zinakuwa nyingi, either ndugu, marafiki, wengine wanakuja kukushauri kuhusu biashara za kufanya, wengine wakupa uzoefu wa kazini au uanzishe kampuni, vitu kama hivyo.
Yes, inakuwa ni
Kwa hiyo sasa mimi imenitokea sana hiyo, kwa sababu naweza nikasema kwanza namtanguliza Mungu mbele, alafu pili nashukuru Mungu kwa vijana ambao naishi nao wanajua mimi ni mtu wa kujichanganya. Watu wengine nimestaafu wamekuja kugundua baada ya miezi 6 au mwaka, hawajui kwamba mtu amestaafu au vipi. Kwa hiyo nikawa najua huyu mtu, nikajua huyu mtu anakuja kwa sababu fulani, huyu mwingine nikajua niepuke kwa ajili. Lakini jambo la kwanza sisemi mimi kwa ni akili yangu, nadhani ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu nilikuwa namtanguliza Mungu ili aniepushe, kwa sababu watu wale wastaafu walio wengi, ukiongea na walio wengi wameingia sehemu ambazo kwa wajui, mara wametapeliwa na mtu ni wa karibu kabisa.
Kweli.
Ni kweli, sio uongo.
Kweli, kustaafu kuna mambo mengi najua.
Una mambo mengi mno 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 mno.
Sawa. Asante.
Sijui kama nimekuelewa au
Ya, tunashukuru, tunaendelea kujifunza mengi sana kutoka kwako, watazamaji wanajifunza mengi pia. Baba, kingine tungetamani kujua, au wewe kwa sababu ni mzoefu, umeshafanya kazi kwa muda mrefu, tena umefanya kazi katika miiko sahihi na ndio maana umestaafu vema, unawashauri nini au unawaambia nini vijana ambao bado wako makazini, namna ya kuishi kabla hawajafikia labda hatua ya kustaafu? Tumeshashuhudia vijana wengi wanakuwa makazini, amepata kazi ni nzuri tu lakini hadumu kwenye kazi. Yani kuna changamoto nyingi sana kwa vijana wengi wanashindwa kufikia umri wa kustaafu. Unawaambia nini waajiliwa ambao wako makazini, wanatakiwa wabehave vipi ili hata wakija kustaafu wawe na ustaafu mwema?
Sawa kabisa, swali zuri sana ambalo leo ndio nawaambia hata vijana naoishi nao, majirani, marafiki. Kwenye kustaafu, amini waajiriwa ni washauri mambo manne. Manne. Mimi bahati nzuri nimefanya hiyo Twiga Cement, nimeingia na wazungu mpaka nimestaafu na wazungu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Hapo Twiga Cement nimefanya kazi na mataifa mbalimbali. Kwa sababu ni kiwanda ambacho kilibinafsishwa miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kwa hiyo wanakuja mataifa mbalimbali. Jambo la kwanza kwa watu ambao wako kazini, hakuna kitu ambacho kina impact, na sio kazini tu, hata majumbani, on off. Yaani kama unatakiwa uende kazini, utakiwa ufike saa 1:30, ufike saa 1:30. Unatakiwa uondoke saa 10:30, uondoke saa 10, ndio inaita on off. Uwe mtu ambaye unajali sana muda. Lakini la pili kwenye ajira, ogopa sana udokozi. Udokozi ni kitu ambacho kina affect sana vijana. Kwa sababu mtu anaangalia, mimi nimegraduate labda UD, tumeajiriwa wote pamoja, wewe mwenzangu umeajiriwa Twiga Cement, mwingine aliye graduate, tumegraduate pamoja ameajiriwa labda TBS, Benki Kuu. Sasa ile package kwa mwezi mnatofautiana. Sasa aliye Benki Kuu labda aliyoko wapi anatofautiana nao, kwa hiyo unashangaa maendeleo yakaenda haraka. Sasa huwezi kujua kwamba yule, maana kwenye maisha mtu atakueleza mingi hata marafiki, lakini siri ya maisha yake hakuelezi.
Yes.
Mwingine ni mwizi na nini, wewe hujui. Kwa hiyo sasa na wewe unataka kufanya fluku za kila aina ili ufikie kule. Kwa hiyo matokeo yake unakuwa ni mtu wa kuhamahama tu, mara kazi huku hufaidiki. Kwa hiyo kwanza uaminifu, kwa sababu uaminifu pale unakufanya wewe mwenye mwajiri ya kuamini na baadaye anaweza kukufikiria mambo makubwa zaidi. Uaminifu. Lakini la tatu ni kujituma. Kujituma kwa hali na mali, ili kama mwajiriwa mko 10, hata mnapofika mahali pa kupandishwa cheo watu wanaangalia huyu mtu ana sifa hizi, anajituma, anafanya nini, tofauti na huyu, kwa hiyo unapandishwa. Lakini la mwisho na la nne, kwa mimi na wajibu vijana, kuwa mtu wa kubadilika. Leo hii mimi ni bosi wako, labda nakuvumilia ulivyo. Kesho mimi nimehama au nimestaafu, anakuja bosi mwingine, unaanza kuleta haya mazoea kwamba mbona bosi fulani alikuwa hivi. Hiyo ni kosa. Ukubali kubadilika na uendelee kujifunza. Inasaidia sana kwenye kazi, kwa sababu vijana, watu walioko kazini, fanya kazi kwa bidii leo kwa kuandaa future. Sisi wengine tumestaafu, tumefanya kazi kama nilivyokueleza mwanzo miaka kama 34. Katika ajira yangu hapo watu ambao wamefanywa redundancy mara 4, mimi sikuguswa na sikuwa na elimu kubwa, lakini nimefanya kazi kwa amani, na hata kama kuna mtu ananisikiza anachoongea, ajaribu kuongea tabia mzee Mtango Twiga ilikuwaje. Unaishi kwa amani na inakusaidia, wala sio kazini tu, kwa sababu kuna jamaa mmoja anasemaga, alishauri kwamba katika maisha huwezi kuwa na tabia mara mbili. Tabia ni ile kwamba kazini uwe mwaminifu, nyumbani uwe mkorofi, au nyumbani uwe mwaminifu, kazini uwe, tabia ni ile ile. Na hii yote ni mjadala mrefu ambayo inakuja kuanzia malezi na nini. Kwa hiyo kwenye kazi ni hivyo. Fika kazini kwa wakati, ondoka kazini kwa wakati. Ukiondoka au ukiona shida, fuata misingi inayotakiwa na taratibu za kazi, ruhusa nini. Kingine, ogopa sana udokozi. Lakini la tatu, jitume na kuheshimu mabosi wako. Lakini la nne, ukubali kubadilika.
Sawa.
Unahamishwa idara hii kwenda idara nyingine, usione kama ni adhabu.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Niyako TV kutoka katika kipindi chako pendwa cha Hekima na Busara Zao. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza vitu vingi sana. Tulikuwa na Mzee Mtango, ametuachia hekima na madini mengi sana ya kutosha. Amekwambia if you know, you know, and no research, no right to speak. So usiache kutufuatilia Niyako TV. Sisi tunafanya research nyingi za kutosha, na ndio maana tunakuletea ndugu mtazamaji kitu ambacho tuna uhakika nacho na tunaamini kabisa ukikitumia kitakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usiache kutufuatilia Niyako TV YouTube channel, Niyako TV Instagram, Niyako TV Twitter, Niyako TV Facebook pamoja na TikTok. Bye, see you next time. Channel yako ni hii hii, Niyako TV.
Ni yako, ni Yako TV.